Mr. Speaker,
One time.
niliona hivi majuzi Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunitaja. Unataka tukae nawe chini kama guni.
Kama na
Kama guni. Kama guni. Kama guni. Na ni kweli pia nitakukaribisha. Okay, Mheshimiwa Rais, kila mara ukiona pale kuna ugomvi na ukiona pale kuna ugomvi ikisemekana inafaa unatatua na unakosoa. Ukiona pale wengine pale watu wako wengi na wengine wasikizane na waelewani, unatatua. Manake hapa ukiona kuna wengine wana purupupu, wengine wana wakishakaa na wewe kwa chini ya meza na wengine wanalala kwa mtaro huko. Sasa wanasema ati yo wale ni magunzi, wale ni magunzi. Two terms wakishakula, na sisi tulikuwa ma two terms hapa, tulikuwa imeiva mzuri, sisi tukashindwa.
Ukarudi wacha.
Tulikuwa tumeiva mzuri hapa, na ilikuwa imeiva bila shindwa. Sasa watu kwa msituni, mara kwa hoteli, mara Kawangware, mara Naivasha, mara Juja Road, na ni kwa hoteli kubwa kubwa.
Eh. Ai. Ai ai ai. Ai.
Anyway, asante sana. Okay, nikienda kwa mada,
Mada direct.
Ongea na Sakaja bwana, tutoke hiyo mada hii.
Mara tunajua
tumekuwa na safari zote za marais katika taifa nchi yetu ya Kenya.
Sasa.
Nchi yetu ya Kenya. Manake rais akielekea nchi za nje zote za pembeni kwenda kuitisha mswada, na mswada inafaa, mswada ikija
Mswada wa fedha.
inafaa mswada wa fedha ya kujenga.
wa Ebola
Mi ya juzi hii ya juzi imekuwa ni Ebola.
alienda kuitisha msaada wa Ebola.
Ebola. Mr. President, rekebisha tu hapo, rekebisha hapo, si kwa maana mko rekebisha hapo. Na pia wewe wacha kukaa na watu karibu nao, na wewe wanakudanganya. Hao ni makateli. Ground nine mbaya, ground mbaya.
Maguns
Haya, naenda kwa Oburu Odinga.
Bawa.
Oburu Odinga
ana power.
Bwana, hebu kufe huko.
ulisema,
Wacha ufala bwana. Heshimu Uhuru.
naenda kwa Oburu Odinga.
Tucheze wawe.
Oburu Odinga, Oburu Odinga ulisema hakuna power.
Logo dhogi no wang'o.
Bawa iko.
Power iko. Sasa pia watu wanalia electricity power ama ilikuwa Kenya power ama
Tunataka bawa.
ilikuwa ile stima ama gani? Ni power gani? Utuelezee Oburu ndio udhibitishe ili Wakenya wakuwe stress free katika taifa letu la Kenya.
Sawa.
Manake pale tunaelekea sio mzuri, tupendaneni. Mimi kama siku wa manane, bwana rais, hata ukinikaribisha ukidio mamanda yangu nitakubali tu.
Asante. Asante.
Wa wano sasa watembei.
Siuongee.
Kwa majina naitwa Joshua Mwendo kutoka Makueni, na nataka niseme hivi. Kalonzo, usikuwa unaomba kiti ya urais Wakamba wenzako waumie. Wale waworia pale, wale wa shifters wanavamia Wakamba usiku. Na wakiwavamia usiku wanakuwa na bunduki. Na wanavamia usiku wanawapiga na bunduki. Si ati sisi hatuwezi vita Kalonzo. Lakini kuna vile kunaendanga Kalonzo. Kama kiongozi unafaa uonge tena haswa ni kwako. Tokea kwa barabara uambie watu wa Kitui, hata kama Murkomen ameshindwa na hiyo kazi yake, tunaweza pia mtuachie chance ya wiki 2 tu peke yake, na sisi tupambane tujiokoe. Tunaweza. Hakuna woria anaweza anashinda Mkamba vita. Mtu anakuwa sipangeni anashinda Mkamba hata bila bunduki, hata bila silaha. Hakuna woria anaweza piga Mkamba. Mimi mwenyewe naweza piga woria wawili mimi mwenyewe. Hakuna woria anaweza piga Mkamba na vita bila bunduki, hata bila silaha, mkono peke yake woria hakuna vita anaweza nipiga mimi. Mtu anakula spaghetti anakula nini? Sisi tunakula omena.
Na siuende upigane.
Hatuwezi. Nilikuwa nataka niambie Kalonzo, tokea kwa barabara utetee watu wako.
Unafanya nini Jacaranda? Siaende huko, anafanya nini Jacaranda?
Huko pande ya Kitui watu wako wanaumia na sisi watu wa Makueni na tuuma. Ama unataka backup? Sisi hatutaki mambo ya vita pale Kitui.
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Hatufurahii kuona Wakamba wakikufa.
Pige hao watu wafukuze. Watu wanapigwa aje kwenu?
Inatuuma sana. Kwa hivyo si ati ni Ukambani peke yake, hata vita iko Meru bwana, ya watu bwana.
Unapigwaje na wanyonge asipogeti?
Mnaongea kitu hamjui. Hata Wameru wanauawa.
Wajana nao bwana wewe.
Haya, thank you, sawa. Ongea tu. Sasa nilikuwa nasema nataka niongee story ya Nairobi.
Usikasirike.
Hapa Nairobi nataka niambie Babu Owino, Sakaja, wale wanasimama kama na Kakure. Ule jamaa anaitwa I think anaitwa Meja, anaitwa mnamuitanga aje ule huko Embakasi, Gakuya. Gakuya, wacha niwapee historia hapa Nairobi vile tutaenda. Babu akisimama gavana Nairobi, Na Gakuya asimame gavana Nairobi na Sakaja tu sasa sitting governor, hii mambo itaharibika. Kwa vile ukiangalia vizuri Babu na Sakaja ni kama, in fact Nairobi ndio upate hii kiti.
Itakuwa mbaya.
Hata ukiangalia Kidero Sakaja nini, I mean Kidero Sakaja na huyu jamaa mlikuwa mnaitwa Kidero alipata through Waluhya na Wajaluo.
Angalia kama na
In fact Waluhya wamedominate Westlands, Dagoretti na wamedominate hapa Makadara. Umenielewa? Wako na nini?
Makadara. Wewe
Wewe.
acha ujinga.
Baba bwana, angalia kamera.
Joshua, Joshua, kwani kulikuwa na mada ya gavana?
Kwa hivyo nataka niseme hivi.
Joshua, kwani kulikuwa na mada ya gavana?
Kama unazaa Makadara.
Kwa hivyo nataka niseme hivi.
Sawa, malizia, malizia.
Babu ukisimama gavana na Sakaja asimame gavana huko kule mtampea hii kiti. Na hii kiti Wakikuyu wameishi kuililia hii ya Nairobi hii.
Nani?
Kikuyu wameishi kulilia hii governorship ya Nairobi sana. Na babu ukisimama na Sakaja asimame, huko jamaa atachukua. Kwa hivyo nataka niwaambie mkae chini muongee. Power iishangi bana, inazidi kurudi.
Power iko.
Kwa hivyo utulie. Na nataka niseme hivi, yule Mkamba ametoka hapa, huyo si wetu. Na kama ni Mkamba kamili, aende Makueni aanze kusema Kalonzo ni bure. Kama ni mwanaume kamili, huyo si wetu, ni Mbeere.
Sawa, asante.
Hata ukiangalia vile ako mweusi, sisi hatukuangi na watu weusi.
Wewe ni mweupe bana.
Hatunanga watu weusi Ukambani, huyo si wetu.
Sasa oya, huyu ni Mkamba ni mweusi.
Omosh, nyamaza. Wewe tunajua wewe ni chifu. Nyamaza kwanza. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka niseme hivi kile kisonga songa. Nikimalizia nataka niseme hivi. Mshajua mkatae mpende, mkatae mpende Omosh. Mimi nishajua mshapotea kitambo. Ruto alikataa mpaka na watoto. Naona maana amekataliwa, mtoto apigwa kwa vile kupa Ruto.
Tuko na power. Tuko na power bwana.
Ambia
Nyinyi hamna power.
Alikataliwa. Kwa hivyo nataka nikwambie, shika uongee Omosh, usikie pia.
si mimi, ambia yeye.
Lakini nakwambia hakuna vile mko mnaenda nyumbani na Ruto wenu.
Tuko na power bwana.
Sawa, sawa, sawa.
Umemaliza.